Mtazamaji, karibu katika mahojiano maalum ambayo nimepata nafasi ya kufanya na aliyewahi kuwa mwenezi, aliyekuwa mwenezi wa BAWACHA Taifa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini baadaye akapata kuondoka. Sasa hivi anazungumza akiwa Chama cha Ukombozi wa Umma kwa maana ya CHAUMA, si mwingine ni Sigrada Mligo. Na amekuwa akimake headlines katika taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikimfikia yeye kwa namna moja ama nyingine. Utakumbuka mkasa aliupata wakati akiwa Chadema, ni yeye ambaye aliyeshambuliwa na wanaodaiwa kuwa ni wenzake. Lakini hivi karibuni pia alionyesha malalamiko yake kuhusiana na mabango ambayo yalianza kupanda kwa umma kabla pengine ya muda kufika kwa vile ambavyo alikuwa anatazama yeye. Sasa ni mgombea ubunge wa jimbo la Njombe mjini. Nazungumza naye basi walau kuona mustakabali wake na yale ambayo anatarajia kuyafanya katika kipindi cha hivi karibuni tunapoelekea katika uchaguzi mkuu hapo Oktoba mwaka huu. Sigrada, karibu sana.
Okay, thank you. Sigrada ni binti, Sigrada ni mtu wa watu, Sigrada ni mtu wa malika yote, Sigrada ni mpigania haki, Sigrada ni mtu ambaye hapendi watu wateseke. Yaani mimi ni mwanaharakati pia wa haki za binadamu. Ukombozi wa Umma ni chama, ni ukombozi kwa wote, lakini CHAUMA ni chama kama vyama vingine, ni chama cha upinzani ambacho kipo toka mwaka 2012. Kwa hiyo mimi kwa sababu ni sauti ya wasio na sauti, huwa always natafuta fursa ya kuwasemea watu. Yeah, na mimi naamini katika uchaguzi, naamini katika watu kupiga kura kwa mtu anayemtaka.
Umeongea mara nyingi sana. Sasa hivi huko CHAUMA, unaonaje mazingira ya huko? Hakuna yale ambayo uliyakimbia Chadema?
CHAUMA ni taasisi kama ambavyo Chadema ilikuwa ni taasisi. Na taasisi yoyote inakutanisha watu mbalimbali wenye mitazamo mbalimbali, wenye misimamo mbalimbali. Lakini sisi kama CHAUMA kinachotuunganisha ni sauti yetu kwa Watanzania. Yaani mambo mengine yanaweza yakawepo madogo madogo, lakini tunavyorudi kwenye lengo letu kama chama cha siasa na chama cha upinzani, lengo letu ni kuwasemea Watanzania, lengo letu ni kuwapigania Watanzania. Kwa hiyo kwa changamoto yoyote itakayokuwa imejitokeza haitakuwa zaidi ya malengo yetu, haitakuwa na nguvu kuliko malengo yetu. Yes.
Kwa nini umeamua kutaka nafasi ya ubunge?
Nimeamua kutaka nafasi ya ubunge kwanza kwa sababu mimi ni Mtanzania, lakini pia nina sifa zote za kikatiba za kunifanya niwe mgombea. Kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu sifa kuu ziko kama 4-5 hivi. Cha kwanza lazima uwe Mtanzania, lakini cha pili lazima uwe umetimiza umri wa zaidi ya miaka 21 ambao mimi nimeshatimiza. Cha tatu uwe unajua kusoma na kuandika, lakini mi huwa nakuwa na vigezo vyangu vingine. Cha nne lazima uwe na uwezo wa kuwasemea watu. Lazima uwe na uwezo wa kujenga hoja. Lazima usiwe na hofu dhidi ya serikali ambayo unawawakilisha wananchi kwenye hiyo serikali. Kwa hiyo mimi nina vigezo vyangu, naamini kwamba sio kila mtu anaweza kuwa kiongozi. Lakini pia uongozi ni karama, ni haiba. Yaani Mungu anampa mtu kibali au kipaji cha kuwa kiongozi. Sio kila mtu anaweza kuwasemea watu. Lakini nimejitafakari nikagundua uwezo huo ninao, na bahati nzuri nimewahi kuwa diwani hapa. Nilifanya vizuri, nilikuwa ninawasemea watu vizuri. Kwa hiyo naamini watu wanamfahamu vizuri Sigrada na wananiunga mkono. Ndio maana mpaka leo nakuwa supported na watu.
Unaweza ukaniambia pengine unadhani unataka ubunge Njombe mjini, ni nini ambacho unaona kimekosekana ambacho wewe unaona unastahili kuja kukifanyia kazi?
Kwanza Njombe mjini, jimbo hili naweza nikasema toka nchi imeumbwa haijawahi kupata mtu anaitwa mwakilishi wa wananchi. Lakini tumekuwa tukipata watu ambao ni wasemaji wa serikali, watu ambao hawasimami upande wa wananchi, wanasimama upande wa serikali. Hilo ndo la kwanza. Lakini la pili, kuna changamoto nyingi sana ambazo zipo Njombe. Changamoto ya kwanza mimi naweza nikasema ni changamoto za kimaisha ya mtu mmoja mmoja. Watu wa Njombe wananyanyasika kwa changamoto nyingi, wanateseka, tozo, faini, manyanyaso, wafanyabiashara, hilo. Lakini pili, Njombe tumekuwa na, tuseme tumekuwa na uchumi imara Kwa upande wa serikali, na tumekuwa walipaji kodi wazuri. Halmashauri ya mji wa Njombe ni halmashauri ambayo haijawahi vuka nafasi ya tatu kwa nchi nzima kwa maana ya mapato. Lakini ukija mapato yako juu, lakini ukija maisha ya wananjombe wenyewe yamekuwa ni magumu sana. Lakini pia mpaka leo tunavyozungumza miaka 60 ya uhuru, bado kuna changamoto ya vitu kama maji. Yaani eti mjini hapa watu hawana maji. Lakini mikopo ya vijana, mikopo ya wakina mama, lakini huduma za kisheria watu wanateseka. Mimi nimetamani kuwa mbunge kwa sababu ofisi yangu itakuwa ni taasisi. Yaani kutakuwa na mambo ya idara za ardhi, mambo ya idara za huduma za kijamii, kutakuwa na idara ya sheria, yani kitengo kabisa kwa ajili ya kushughulikia matatizo ya kisheria. Na sisi tukiwa baraza la madiwani tulipendekeza kwamba litafutwe eneo, watu walipwe fidia, uwanja wa ndege utengenezwe. Tukapitisha eneo huko Itulike, kijiji kimoja hapa pembezoni kidogo na hapa mjini, kunaitwa Itulike. Mpaka leo hakuna usanifu wowote uliofanyika, hakuna watu waliolipwa fidia, lakini bado tu watu waendelea kutumia kwenye majukwaa uwanja wa ndege, uwanja wa ndege. Ni miaka 15 mpaka sasa, lakini watu wananyanyasika. Tuna viwanda vya chai hapo. Mimi zaidi ya miaka 3 naona wafanyakazi wanalalamika, hawalipwi fedha zao, hawalipwi mishahara, zinapigwa siasa. Na juzi tu amekuja Mheshimiwa Rais hapa, zimepigwa siasa hivyo hivyo. Unajua mwekezaji anatakiwa kuwasikiliza wenyeji, anatakiwa kusikiliza utawala uliopo, anatakiwa kupewa maagizo. Lakini nimeshangaa sana, juzi amekuja Mheshimiwa Rais hapa, yaani majibu yaliyotoka dhidi ya wale wanaonyanyasika na huyu mwekezaji wa chai ambaye anashindwa kuwalipa mishahara, mimi nilijua mgombea atatoa amri au agizo la kiutekelezaji, lakini hakuna majibu yaliyotoka moja kwa moja. Lakini tuna barabara ambayo ni kama ndo kiini cha Njombe na inaiunganisha na Rudewa. Ni miaka 3 sasa, sasa hizi naenda toka mradi umeanza, lakini sasa hivi naenda karibia miaka 2 mradi umesimama na mkandarasi hayuko site, na madai makubwa ni kwamba hajalipwa fedha. Lakini hatuna mbunge anayeweza kulizungumzia hilo bila aibu serikalini. Kwa bahati mbaya sana juzi mgombea ubunge wa CCM anamwambia rais ule mradi unaenda taratibu. Mradi ule hauendi taratibu, mradi una miaka 2 umesimama na mkandarasi alishaondoa vifaa vyake pale.
Nataka uniambie pengine, si ndio, umejipanga vipi kuhakikisha kwamba chama chako walau kinafanya vizuri? Ulizungumzia asilimia 65 ya kufikia maeneo ambayo mmesimamisha wagombea. Sijajua hiyo unaithibitishaje, lakini CHAUMA imeshangaza watu, imeibuka tu, lakini imekuwa na uwezo mkubwa, ina kodi helikopta, si ndio? Inapata kufanya safari zake tofauti na vyama vingine ambavyo vilikuwepo kwa muda mrefu. Fedha wanatoa wapi?
Kwanza, CHAUMA ni chama cha upinzani. Kuna wadau wengi sana kwenye nchi hii wanapenda upinzani. Walivyoona Chadema haishiriki uchaguzi wameumia. Yaani ukweli ndo huo, kwamba sasa kama Chadema haishiriki uchaguzi ina maana CCM wapite bila kupingwa, haiwezekani. Wanaiunga mkono CHAUMA ila wanaisapoti kimya kimya. Kwa hiyo chanzo namba 1 cha kampeni za CHAUMA ni wadau ambao wanaiunga mkono kimya kimya kwa sababu ya kuiogopa serikali. Kama ambavyo wafanyabiashara walienda Kariakoo, walienda Dar es Salaam kuiunga mkono CCM, wakawa wanachangia zile harambee hadharani. Wale ni watu ambao walikuwa wanataka tu ili TRA wawaone, TRA wawaone ili wasianze kuwasumbua sumbua. Sasa sisi tuna watu kama hao lakini wanatuchangia kimya kimya. Mimi bajeti yangu ya kila siku nasapotiwa na watu. Mwingine anakuambia nenda sheli fulani kajaze mafuta full tank. Kwa mfano jana kuna mtu ameniona tu na gari yangu na kabendera kangu akaniambia nenda sehemu fulani kajaze mafuta full tank. Tumeshaahidiwa kuungwa mkono kuanzia mwanzo wa kampeni mpaka tutakapomaliza kampeni. Wapo mjini hapa hapa.
Labda pengine unaweza kuja kuwa mbunge, labda unaamini nini katika hoja ya makaa ya mawe, Liganga na Mchuchuma?
Asante sana. Bahati mbaya sana ishu ya Liganga na Mchuchuma inapelekwa kisiasa. Sheria ya madini imetaja hivyo vitu, mambo ya makaa ya mawe, madini yenyewe, umenielewa? Na imetoa masharti, kwa sababu kwa mujibu wa sheria zetu madini Yanakuwa handled na serikali. Yaani kwa mfano wewe ukiwa na shamba halafu lina madini ndani, wewe sheria inataka tukulipe tu fidia, lakini madini tuchukue sisi kama serikali. Yaani serikali ndio ina hand over madini. Yaani serikali ndio inaleta mwekezaji. Sheria haijaenda kwenye kusema ukiwa na mali kwenye ardhi yako ni ya kwako kwa maana ya madini. Ila sheria ile sasa imesema yani watu ambao madini yapo kwenye eneo lao watanufaikaje. Imesema mwekezaji wa madini nje na kwamba amechukua kile kitalu, amekinunua kile kitalu serikalini, na serikali inawajibika kuwalipa fidia wananchi, lakini inamtaka mwekezaji aweze kuleta huduma zote za kijamii. Tunavyosema huduma nje na zile gharama, tunavyosema huduma za kijamii tunamaanisha maji, barabara, umeme, vituo vya afya, ndio sheria inavyosema. Sasa kwa sababu Tanzania hii serikali haijawahi fuata sheria, tuna wawekezaji ambao wamewahi wekeza hawajawahi fanya hivyo vitu na hakuna mtu wa kuwashikilia. Kwa sababu unakuta mwekezaji anavyokuja anacheza kwanza dili na serikali. Yana anahonga kwanza. Kwa hiyo unakuta serikali inakosa nguvu ya kumuwajibisha kwenda moja kwa moja kumwambia hili hujatekeleza, hili hujatekeleza. Na kwa bahati mbaya sana ishu za madini zinakuwa handled na serikali kuu. Kwa hiyo maana yake kama huku chini hamna mbunge ambaye hana maslahi na serikali wa kuwasemea kwamba hiki mwekezaji hajafanya, hiki hajafanya, hiki hajafanya. Lakini pia mradi huo ina maana barabara itakayotumika ni hii Ludewa na hii barabara kuu. Mpaka sasa hivi hii barabara kwa magari tu yaliyopo yanayotoka na makaa ya mawe Songea, yani haipitiki. Ndio maana ajali zimekuwa nyingi sana. Nilitarajia kwamba kabla ya mradi ule kuanza kutakuwa na upanuzi wa hii barabara, kwa sababu bila kupanua hii barabara tunaenda kushuhudia vifo vya kila siku. Kwa sababu sasa hivi hapa mjini kila wiki kuna ajali, barabara ni ndogo. Lakini Njombe hatujaipata mbunge wa kuzungumzia vitu kama hivyo, kwamba Njombe inaenda kuwa na uwekezaji mkubwa, lakini hiyo hiyo barabara Njombe ndo inapitisha makaa mawe ya magari na maelfu na maelfu yanayopita kila siku kutoka Songea. Mradi wa Liganga haujaanza. Je, ukianza hii barabara itapitika? Hakuna mtu utakuta anazungumzia vitu vya msingi kama hivi, kwa sababu tumekuwa na wabunge ambao wanalinda maslahi yao, wanaogopa kuikosoa serikali.
Na namaanisha kwa sasa hivi unavyokuwa unapita katika majukwaa yako, haukutani na maneno ya kukudhoofisha kwamba pengine huyo ni CCM tu atatusaidia nini?
Okay, nimekuelewa. Hayo maneno yapo sana mpaka sasa, yapo sana. Lakini ninachoweza kuzungumza, mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Mimi ni nuru, mimi ni ruru. Kwa hiyo changamoto kama hizo kwa mtu ambaye anajua anachokifanya haziwezi kumdhoofisha, kwa sababu safari yeyote kuna changamoto utakutana nazo njiani. Halafu mimi in my life nitaenda chama chochote cha upinzani, lakini sio CCM.
Sema neno la mwisho kabisa ambalo ungetamani kusema katika mahojiano haya.
Asante. Cha kwanza ninachoweza kuambia Watanzania ni kwamba mabadiliko yanawezekana. Yaani kuwapigia kura watu wa upinzani na wakaleta mabadiliko inawezekana. Lakini cha pili, Watanzania waache kutumika na CCM. CCM imetunyonya kwa miaka 60 sasa. CCM wamekuwa mabilionea kwenye pesa zetu, kwenye kodi zetu. Ni wakati sasa wa kuwaambia wana CCM kwamba tumewachoka. Na utawaambiaje? Utawaambia kwenye box la kura. Inaweza nikachukulia mfano mkutano wa juzi wa Samia hapa. Ile nguvu iliyotumika kwenye ule mkutano, watu walivyosombwa kwenye ule mkutano, unagundua kwamba sometime shida inakuwa pengine sio CCM, ni sisi wenyewe hatujitambui. Tunatumika kwenye mali zetu, kwenye pesa zetu, kwenye kodi zetu. Yaani tunachukuliwa kodi afu hizo hizo zinarudi kututumikisha.